Yaani mpaka tumezoea masuala ya ubingwa, tumeizoea sasa hivi.
Kuna ile nyimbo nasikia wengine wanaimba mnasema mnakuja kama mabingwa.
Nilijua utakosema zombi.
Ah, si mabingwa.
Tunakuja kama mabingwa, barida hiyo imekaa poa. Bwana, mara ya sita mfululizo.
Raha ya kumfunga mtani
Mara ya sita mfululizo. Sio kama anapenda mtani, sio kama anapenda.
ila
Quality nayo inaamua.
ya wachezaji
Uwekezaji unaamua. Quality ya wachezaji aliyekuwa nao Yanga. Ya kwanza kapigwa akasema ya pili unifungi. Ya pili kapigwa akasema ya tatu unifungi. Ya tatu kapigwa akasema ya nne unifungi. Ya nne kapigwa akasema ya tano unifungi. Ya tano kapigwa akasema ya sita unifungi.
anaamini
Kala chuma ya sita leo. Ya sita leo mtani nimekushona ya sita. Una nini cha kuongea? Yaani shabiki wa Simba nikimsikia anaongea sasa hivi, naomba kamata ndani, kamata tia ndani.
mmeweka historia hiyo.
Maana atakuwa ni usugu wa kupitiliza. Huo ni usugu uliopitiliza. Yaani kama utapigwa leo, leo ulivyopigwa afu bado unaongea, we ni sugu ulioshindikana.
Kwanza kuniambia Baraka, kwa namna hii huu ndo mmeuanza mwanzo kusanya makombe?
E bwana, yani nishakwambia Yanga wakishaliona kombe, baba ujue una chako, wanabadilika.
Wanabadilika.
Swala la kombe leo zimeongezwa dakika 12, wapi?
Si muda.
Dakika 12 wapi?
Kwani zile zina maana gani?
Refa akafanya hivi leo, Arajiga akafanya hivi wapi?
We bwana, mbeleko tulio?
Mbeleko kibao kwa Arajiga wapi? Hii ndio Yanga baba. Hii ndio Yanga. Mwangalie Folz baba alichokifanya.
We bwana.
Kipindi cha kwanza akasema kwa sababu sikujui vizuri, ngoja nikuheshimu kidogo.
Kocha acheki yule.
Umenielewa? Mwisho si umeliona tabasamu?
Kacheka leo.
Kacheka leo, kaja kwa mashabiki atuchekea na maana mimeno namna hii Roman Folz. Roman Folz huyo.
We Baraka we.
Hey, unataka nini? Si mtaka acheke? Haya akacheka. Sasa hivi wanataka nini? Naomba ukawahoji mashabiki wa Simba wanataka nini tena?
Kwa namna hii lakini ulivyoona, umemwonaje mtani? Analeta ushindani kwenye msimu huu ama vipi?
Bado namuona akigombania nafasi ya tatu. Bado.
Nini?
Bado Singida wanacheza jana wale. Wakutane naye? Bado mtani, bado.
Singida aliocheza jana CECAFA.
Wakutane naye? Bingwa wa CECAFA wakutane na huyu, anashonwa tena bado.
Baraka na kuniambia
Bado. Bado. Bado Yanga amejiweka kwenye level yake nyingine kabisa. Bado.
wamemkosa kosa Diarra mara tatu.
Diarra, sio walikuwa wanabishana. Oh, Diarra na Kamara nani kipa? Leo amezilishiwa nani kipa? Leo amezilishiwa nani kipa? Diarra, Djigui Diarra, kila ikipigwa baba hii hapa.
Kabisa.
Ikipigwa hii hapa. Anaambia vijana bado try again. Try again.
Kwa Simba ajipange sana.
Ajipange, yani mimi namuona baada ya misimu minne mbele. Yaani kishampiga mara 10 mfululizo ndio pengine labda atajipanga.
Misimu minne mbele.
Misimu minne mbele ndo namuona kwa sababu anavyojipanga mimi najipanga zaidi.
Pacome Zouzoua leo ameingia kambani tena.
Pedo wamemkaba sana leo, wajifanya wanamtolea macho Pacome. Mwisho wa siku akawaambia nyinyi msijali. Nyinyi si mnamtolea mimacho mimi? Si mnamtolea mimacho, kuna watu watawasumbua, kuna AI midfield inaingia huko.
Mohamed Doumbia.
Baba anapiga pasi hivi.
We. Doumbia huyo.
Mohamed Doumbia huyo baba. Yaani anapiga pasi kama hataki, kama amelazimishwa.
Anaipigaje?
Mohamed Doumbia. Baba umemwona Azizi Andambwile?
Assist moja.
Asiyefaa kafaa. Azizi Andambwile, mtu sio nyao, Doto Magari anakusemea. Kocha kamwamini. Watu wote leo saluti kwa Azizi Andambwile.
Licha kujifunga.
Watu wote leo saluti kwa Azizi Andambwile. Mtoto mdogo, mchezaji mkubwa. Sawa, analilia namba kwenye mechi kubwa kama hizi akiaminiwa. Ndio ameonesha uwezo wake. Andambwile leo katulia dimbani. Yaani blocking zote kafanya yeye, tackling zote kafanya yeye. Afu akipiga pasi, kudada deki Andambwile leo kazaliwa upya. Yaani Andambwile leo namuona kama nani ujue?
Haya bwana.
Kuna midfield ananikumbusha pale Chelsea pale.
Inatosha, inatosha Baraka, inatosha.
Wewe acha, asante.